Akasema Yesu ni neno kama neno lingine. Sasa hiyo tutapambana baadaye. Hiyo mimi najua, mimi namjua Sasaka, najua atakuja kupita hapo. Wacha apite, tutajuana dakika 10. Sasa naomba unipe Yohana 1:1 katika tafsiri ya Kiarabu.
Katika Biblia ya Kiarabu Yohana 1:1 inasema fil bad'i kana alkalimat, hapo mwanzo kulikuwako neno,
Inasemaje? Ndio. Safi. Hapo mwanzo kulikuwako neno.
walkalimatu kana inda Allah, naye neno alikuwa kwa Mungu,
Na ndio. Neno huyu alikuwa kwa Mungu.
wa kana alkalimatu Allah, naye
Ati hey,
neno alikuwa Allah.
sikiliza, mwalimu atakayekuja nyuma yangu asikuje na uoga. Kama yeye ni kidume kweli katika mada husika, apite Yohana 1:1.
Ndio hii wanaanza bishana, pea Adamu asome,
Si akujaanze kusema ati hapo kulikuwa girasi, girasi ilikuwa kwa vudu. Mpe, hawawezani.
mpelekee asome.
Sasa mwalimu wangu usiweke chini.
Niko
Yohana 1:14 sasa inasema hapo mwanzo kulikuwa neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
inasema
Kwa Kiarabu anaitwa Allah. Sasa mimi naomba na hoji katika hoja, katika mada, Waislamu muje muniambie huyu neno ambaye anaitwa Allah ni nani?
hivi katika 14,
Sasa nisomee mstari wa 14.
walkalimatu swara jasad, alichukua naye neno alichukua mwili,
Huyu neno hey, kumbe yule neno aliyekuwa na Mungu na alikuwa Mungu akafanyika, alipofanyika mwili akatairi, alipofanyika mwili akachoo, alipofanyika mwili akafanya yote.
akatahiriwa, akachoka, akalala na mwili.
Yote anafanywa na nini? Kumbe Waislamu wanaogelea alipofanyika, alipofanyika. Nisaidie Mathayo 22:41 sasa.
22:41
Hii mada hamuwezi, ninawahakikishia. Na Waislamu kesho kama ingewezekana, naomba tumwekelee Mungu wenu hapa. Nyinyi hamuna Mungu nyie. Tumjadili kesho. Si tumejadili Yesu leo? Tujadili Mungu wenu na msikuje na hasira. Hapa itakuwa patashika suruali kushanika kesho. Ninawaambia ukweli, hapo haitakuwa kuhurumiana, hiyo ni kuahidia kabisa.
inasema,
Soma hiyo.
na Mafarisayo walipokusanyika,
Ndio. Mafarisayo walipokusanyika,
Yesu aliwauliza akasema,
Yesu aliwauliza akasema,
mwaonaje katika habari za Kristo?
mnasemaje katika habari za Kristo?
Ni mwana wa nani?
Ni mwana wa nani?
Wakamwambia ni wa Daudi,
Ndio. Mafarisayo wakasema ni mwana, wakasema ni mwana.
wa Daudi, wa Daudi.
Twende.
Akawauliza,
Akawauliza, ndio.
imekuwaje basi Daudi katika roho kumuita Bwana,
Kumbe Yesu katika roho anaitwa, katika mwili anaitwa, katika mwili anaitwa.
Bwana, mwana wa Daudi, mwana wa Daudi?
Ndio naona Waislamu wanasema mwana wa Mariam, mwana wa Ibrahimu, mwana wa Daudi alipofanyika mwili. Kabla hajafanyika mwili, Yesu katika roho, Daudi anamuita Bwana wangu. Katika mwili anaitwa mwana wa Adamu, mwana wa Ibrahimu, mwana wa Daudi, mwana wa Mariam. Sasa Waislamu, elimu yenu mahali imefikisha ni dogo ya mwili, ya roho hamuna. Qur'ani 17:85.
17:85 kitabu ni cha Qur'ani.
Mimi nazidau hata mnababaishwa na Waislamu. Tena hii mada ndio wanatumia hata kuwasilimisha. Hamuna kitu.
Inasema, na wanakuuliza habari ya roho,
Twende. Waislamu wakiulizwa habari ya roho, ndio
sema ewe Muhammadi, roho ni jambo lililohusika na Mola wangu Mwenyezi Mungu, nanyi hamukupewa katika ilmu
maliza. Ndio. Waislamu hawajapewa katika elimu ila
ujuzi ila kidogo kabisa, nayo ni elimu ya vitu visivyohusika na roho,
nayo kumbe elimu ya Waislamu kidogo, na hiyo elimu ni vitu visivyohusika na Yesu.
ni kidogo na roho.
Katika roho anaitwa,
Anaitwa Mungu,
katika roho anaitwa Yesu.
mwana wa Mungu. Yesu katika roho anaitwa Bwana na Daudi.
Yesu katika roho, Daudi anamuita.
Vitu visivyohusika.
Na roho.
Sasa mnatarajia hawa wafundishe uungu wa Yesu? Mnangojea Waislamu atituweka mkatone huu wafundishe hata Yesu ni Mungu? Watajuaje hawa? Wataongelea tu kutairiwa, sijui kwenda choo, sijui kufanya nini. Tena Korani yenyewe inaongea uongo. Korani 5:75.
Dakika moja mwalimu.
Dakika moja wachana hiyo kwanza. Nisaidie 20:28 kitabu cha Korani. Nawaambia mkiwa hamtakuja na jaziba, tumjadili Mungu wa Korani kesho na mtulie vitabu hizi tusome vile viko. Mimi nawaambia hapa patachimbika kesho. Nyinyi Waislamu Mungu hamuna. Hamuna.
Inasema hivi, Tomaso akajibu akamwambia,
Ndiyo. Tomaso akajibu akamwambia, Bwana wangu.
Bwana wangu na Mungu wangu.
Kumbe Yesu aliitwa na Tomaso.
Bwana wangu, Mungu wangu.
Na kama Yesu angejua Yesu si Mungu angeitika?
Angesema hapana kabisa.
Si akamkataza? Hawa ndio wamekuja hapa na kanzu kukataa Yesu ni Mungu. Kujeni, tunapambana dakika 10.
Naam, naam. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa naomba mnisikilize kabla sijampa mwenyekiti ampandishe mwalimu wa Kiislamu dakika 10. Nafikiri mwalimu wa Kiislamu ndio ameanza. Mimi sasa huko sitaki kuongea, lakini ili kuwe na haki hapa na uwe ni mjadala wenye mwelekeo, naomba ya kwamba mwalimu wa Kiislamu atakaye kuja hapa aelewe masuala ambayo mwalimu wa Kikristo amefundisha. Jambo la kwanza nataka muelewe hili ya kwamba kumjadili Yesu amezaliwa na Mariamu kwa minajili kulingana na maandiko sio mwanzo wake. Na mwalimu wa Kikristo ameanza na Yohana 17:3, Yesu akisema unirudishie utukufu huo ambao nilikuwa pamoja nawe kabla misingi ya ulimwengu kuwako. Sasa ili Waislamu mtu challenge sisi wa Kristo mpaka Yesu asiwe Mungu, mje mujibu uungu wa Yesu huko. Usije hapa ukarudia hapo, oh, amezaliwa. Hapo tumekubaliana kwamba Yesu ilifikia kipindi yeye aliye mwana wa Mungu na aliyetukuka aliingia tumboni mwa Mariamu na akazaliwa kama mtu. Sasa kama alizaliwa kama mtu, ulikuwa hutaki yale? Sasa hiyo sio mjadala wetu hapa. Ni uanze huko mwanzo alafu mwisho malizia amefanyika mwili. Kama hujui huko mwanzo, kule huko alikoanzia, hata huku kwengine huelewi. Kwa hivyo kama hii mada imewashinda na mtaenda kihivyo, mseme hii mada ni nzito ili tuombe na kesho tuende mada nyingine, ama wasemaje? Kwa hivyo usije ukajarudia hayo hayo hata alizaliwa. Maandiko yametolewa na mwalimu wa Kikristo. Kwa hivyo utembee vile vile, alafu ndo haki ibainike. Ama mnasemaje? Nimesema vibaya? Haya, karibu mwenyekiti mwenzo, mkaribishe mwalimu.
Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Kuwa Mkristo raha si raha. Basi tunapoendelea, maana leo ni siku ya maandalio, na jua itakapozama biashara yote ya vitabu hatutaifanya leo jioni. Nikaona ni vizuri niwatangazie mapema, anayetaka kitabu cha mafundisho ni kwa shilingi 50 peke yake. Pia na anayehitaji Biblia atakuja atuone, tumwambie tunauzaje. Lakini kitabu cha mafundisho ni shilingi 50. Kwako mwenyekiti.
Asante sana. Nilikuwa naona kama kazi kubwa, kumbe amemaliza kazi mwenyewe. Ashamaliza. Kwa sababu Wakristo hamna Mungu mmoja, mna waungu wangapi? Mna waungu wawili, kuna Mungu Baba na Mungu Mwana, ambaye Baba amemuita Mungu. Kwa hivyo waungu ni wawili. Kwa hivyo Wakristo hawana Mungu mmoja. Ashamaliza kazi. Yeye amesema Yesu ni Mungu kwa sababu ameitwa na babake Mungu. Kwa hivyo si Mungu mmoja, ni waungu wawili, Mungu Baba na Mungu Mwana. Kwa hivyo waungu ni wawili. Ile katika Kumbukumbu la Taurati Mwenyezi Mungu anasema katika amri 10, msiwe na miungu mingine ila mimi. Hiyo basi inasema uongo. Kwa sababu Mungu angelisema kama kwani Mungu hajui kama Yesu ni Mungu tangu kabla dunia kuumbwa? Alikuwa hajui huyu atakuwa Mungu? Si angelisema Msiwe na miungu wengine ila mimi na mwanangu. Si angelisema namna hiyo? Kwani Mungu ni mjinga au hana akili? Sisi ndio tuna akili, tumpatie Mungu na yeye ajui. Nilikuwa naona kazi kubwa, kumbe Ndacha umemaliza mwenyewe, ushafunga kazi. Hata sijui mwalimu nimsimamishe, sijui nimsimamishe, kwa sababu hakuna kazi sasa. Na hiyo unasema ya kesho pia sisi usione hii unasema sijui kutachanika, kutachanika nini? Ni haya moja tu kuisha kazi kuisha. Ni kelele tu unatia jasiba watu, lakini hakuna kitu. Maskini Mungu huyu anasema tuseme alitairiwa na nani? Sinasemekana siku ya nani akatairiwa? Alitairiwa na watu. Tulieni. Nasema hivi Wakristo, nasema hivi Wakristo tulieni. Waislamu hamsikii wakipiga kelele, lakini nashangaa yee nini? Hapa si kwa mpira. Tulieni. Tulieni basi. Walimu wa si ndio nawaambia nyinyi youth, nyinyi vijana, tulieni sasa. Mkiwa na jasiba hivyo sasa utajuaje? Tulia, ufundishwe, weka kwenye maandiko. Haya ndio yaja sasaka, njoo Sasaka, njoo, kwa sababu unaona wanapiga kelele mwalimu aje. Nilikuwa nataka kusema kuisha kazi kuisha, lakini kwa sababu wanataka mwalimu njoo, njoo dakika 10.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wahidun ahad. Al-faradu samad. Alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Thumma salatu wassalam ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Naomba mwenyekiti na viongozi wa mkutano huu, sisi ni wageni kwenu, mmetualika. Na wakati mwalimu wa Kikristo anapozungumza tunafanya heshima kama mkutano, kama waalikwa. Hapo Waislamu wako wengi sana ambao tumewaambia pigeni kelele Ndacha akiongea, lakini wamenyamaza. Lakini kwa mwalimu wa Kiislamu akisimama, mnamharibia muda, inakuwa communication yake na mwalimu inakuwa haiwezekani, itakuwa sio fair mnapotufanyia. Alafu ikiendelea hivyo, nyinyi hamuongei ukweli, mnajifanya mmenyamaza, mmeweka mikono hapa, si sawa. Hata nyinyi mkija kwetu hatuwezi kuwafanyia fedha hiyo ambayo mnatufanyia nyinyi, sio haki hiyo. Simameni kwa haki. Mwenyekiti, simama kwa haki, usilalie huku ama huku, si sawa. Wallahi naona kera, lakini kwa ni permit ni yenu, mkutano ni wenu, mnaweza fanya anything you want kwa sababu ni yenu, mmetualika, sisi ni wageni, mkituambia shukeni mwende zenu, sisi tunaenda tu. Ama mnasemaje Waislamu? Si sawa jamani, msifanye namna hiyo, sio haki hiyo. Ndacha simama kwa ukweli, na wewe mwenyekiti simama kwa ukweli, msituudhi. Hapa ni elimu ambayo iko. Asante. Ya pili, mada ni nzuri. Ndio muda sasa waanza. Nilikuwa naweka sawa because imekuwa too much. Haya. Naam, sasa nafikiri mambo imewekwa salama. Sasa naweza kutembea taratibu kwa sababu hapa ni elimu, sio kushindana wala sio mpira. Ukitoka hapo umefaidi kitu na mimi nikitoka hapa nimefaidi kitu kwa Mkristo. Hiyo ndio kitu ambayo imetuleta hapa, sio ushindi. Kwa Mungu hatuingii kwa ushindi au ushabiki. La. Jambo la kwanza, mada ambayo iko hapa. Je, Yesu ni Mungu? Swali ndogo sana ya kuijibu. Lakini mpaka sasa mimi kama Muislamu nimefurahia kwa sababu Ndacha amefundisha Mungu wawili. Amefundisha kuna Mungu Baba na kuna Mungu ambaye ni Yesu alirithi jina la Baba. Kwa hivyo wakawa kuna Baba na kuna Mwana, kwa hivyo Mungu ni wawili. Huyo ni Mkristo wa SDA. Na hii mpango una miezi 3 tangu aiweke kwa YouTube akiwa Nakuru, akienda kuwafundisha wasabato wenzake kwamba Mungu si watatu, hakuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho. Amekataa kwa YouTube yake, iko hapa, anaitwa Francis Ndacha. Amesema hakuna, akasema Mungu ni wawili. Mimi nikisema uongo, yuko mbele yangu hapa, tunafahamiana. Alikuwa Nakuru tena, wakati huo tulikuwa na muhadhara Makadara, Akaondoka kwa ajili ya kwenda kuambia Wakristo Mungu ni wawili wala si watatu. Hapa kuna Wakristo wa Roman Catholic wanaamini Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Swali linakuja hapa, kama Wakristo mnafundishwa Mungu ni wawili au Mungu ni watatu, which is which? Imani yetu Waislamu tunasema pale pale Mungu ni mmoja, waliobakia ni manabii wa Mwenyezi Mungu, kama Allah aliporipoti ndani ya Quran, wa idh qala Isa bin Maryam ya bani Israeli inni rasulullahi ilaikum, kwa hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu, waliobakia ni manabii, hakuna aliyekuwa na sifa kuitwa Mungu. Hiyo ndio imani ya Kiislamu. Na watu walipodai kwamba Yesu ni Mungu, Mungu alikuja na akakanusha hayo maneno ndani ya kitabu cha Quran. Naanzia na imani yangu nimalize na kwenu. Quran sura ya 5 aya yake ni ya 72. Twende.
Inasema 5:72
Naam. Inaitwa elimu bora, sio bora elimu. Naam.
inasema hivi
Twende.
bila shaka wamekufuru wale waliosema Mwenyezi Mungu ni Masihi Isa bin Maryam.
Aha. Ndio. Kwa hivyo madai yako ya watu kusema kwamba Jesus is God. Sasa Qur'an aliposema yoyote yule anayesema kwamba Yesu ni Mungu, yeye amekufuru. Kukufuru maana yake ni kupinga maneno ya Mungu. Twende.
Na hali ya kuwa Masihi alisema,
Na aliyakuwa Yesu akiwa duniani alitangaza haya maneno kabla ya kuondoka, asemaje?
enyi wana wa Israeli,
Enyi wana wa Israeli,
mwabuduni Mwenyezi Mungu,
mwabuduni Mwenyezi Mungu Mola wangu mimi Yesu.
Mola wangu na Mola wenu.
Tulia. Yesu alipokuja duniani aliambia watu, abuduni Mwenyezi Mungu ambao huyo Mungu ni Mungu wangu mimi na ni Mungu wenu. Hayo ni maneno ya Qur'ani, sio Qur'ani tu. Je, kwa Biblia haya maneno yako ama hakuna? 20:17 Yohana.
20:17 Yohana, ndani ya kitabu kisichokuwa na bismillahi ndani yake, inasema Yesu akamwambia, usinishike kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba,
Naam. Ndiyo. Ehe. Yesu anamwambia usinishike kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba. Ndiyo.
lakini enenda kwa ndugu zangu kawaambie.